T.R.Msigwa, maelezo yako yanaonyesha huponi au hui muwazi. Mimi nafikiri hatufahamiani vizuri. Nilichosema na ninachoweza kusema ni kitu kimoja tu. Tafiti yetu imeonyesha ni namna gani dawa iliyokuwa ndani ya kipimo inapoteza uasilia wake, kwa maana haiwezi ikapata taarifa ya damu ina tatizo gani. Na ili ujulikane wewe ni positive, tafsiri yake ule mstari lazima uwepo. Kijana mmoja Tabora alinifuata daktari, sijui kama anaumwa yeye au ana mgonjwa wake, anasema viral load inaweza ikashuti, kwa maana ikapanda kwa mujibu wa kauli yake. Kwa nini kipimo kiseme wiki wakati viral load iko kubwa? Nikamwambia bahati nzuri mimi najua vipimo vyote vya HIV, tena ninavijua kuliko ninavyojua kula wali na maharage. Kwa hiyo unachotakiwa kujiuliza, kwa nini kuna neno strong, kwa nini kuna medium, kwa nini kuna nursery? Ukipata hilo jawabu hautopata tabu sana. Nursery tafsiri yake tu ya kawaida ni kitu ambacho bado kiko kidogo. Medium ni kitu ambacho kiko kati. Strong ni kitu ambacho kimekuwa kikubwa, kwa maana kimekoza, tatizo liko kubwa, ndio maana strong. Kwa hiyo ni vitu viwili, ni vitu vitatu ambavyo tafsiri yake ni ndogo tu. Tatizo hatutaki kufanya tafiti ya kile tunachofundishwa na wakufunzi wetu. Hili ndio tatizo kubwa ambalo linawakabili wataalamu sana wa Kitanzania, wa Kiafrika wengi sana. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo lipo. Mimi naamini tafiti yetu imeleta suluhisho. Suluhisho. Hawatopona wote, lakini 90% Mungu atawajalia watafanikiwa. So 90 tu, 98 mpaka 99 wanaweza wakapata mafanikio. Na ishara njema ya mafanikio ni pale unakapoona ule mstari wa positive umeendelea kufifia na hatimaye unapotea. Unapotea. Kuna lugha hata rafiki yangu mmoja Singida aliwahi kusema, aliambiwa, wamemwambia huwa haipotei. Lakini swali la kujiuliza, kama haipotei kwa nini inafifia? Hilo swali la kwanza. Lakini kwa dawa zenu unafifia kwa muda gani? Hilo ni swali la pili. Au jitihada gani mnazochukua ule mstari ukafifia? Hilo ni swala muhimu sana ambalo unatakiwa uwaulize na ujiulize. Kwa nini anapoanza kutumia dawa ule mstari